Onekane katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Yusufu akaenda gerezani, lakini alipokwenda gerezani hakumwacha Bwana. Mazingira ya Yusufu ya kumng'ang'ania Bwana yalikuwa ni magumu sana, kwa sababu mke wa Potifa alitaka kumchukua Yesu kwa Yusufu. Mke wa Potifa alitaka kuondoka na Yesu. Kuna vitu vinakutafuta viondoe Yesu kwako, na vikiondoa Yesu vinaondoa kibali.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Sikiliza, adui apambani na wewe, ashindani na wewe. Anachopambana kwenye maisha yako ni hicho ulichobeba, ni hiyo ambayo Mungu ameweka ndani yako, sio wewe. Ukiona unashambuliwa na watu na wachawi na magonjwa, hawapambani na wewe, hicho ulichobeba ndani
Sema amina.
ndio anakitafuta. Yusufu alikuwa anatafutwa, sio yeye. Shetani alikuwa anatafuta Yesu ambaye Yusufu hajamtenda makosa, hajamtenda dhambi. Hata ndugu zake walipomuuza, hata ndugu zake walipomkataa, baada ya kumtenda Mungu dhambi, hakunung'unika, hakulalamika, hakusema ndugu zangu si hakuna. Biblia inatuonyesha mahali popote amelalamika. Na ndio maana alipokutana na ndugu zake bado aliwapenda ndugu zake.
Haleluya kwa jina la Yesu.
Shetani akaona ya kwamba alikuwa na Yesu ndani, akataka kumtumia mke wa Potifa kumwondoa Yesu ndani
ili aondoe kibali. Yusufu akagoma. Yusufu akasema bora niache nguo, lakini Yesu niliye naye siwezi kumwacha. Haleluya, haleluya.
Bora nizalilike, lakini Yesu niliye naye nizalilike akiwa ndani yangu, niaibike akiwa ndani yangu.
Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ninyi mnainama mnaniombea au mnafanya nini? Bwana sasa. Bwana Yesu sasa. Msimame ibadani.
Kibali cha Yusufu kilishikiliwa,
Haleluya, haleluya.
Na Yesu,
kwa sababu naye alimshika Yesu. Mshike Yesu mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Shetani yupo tu, ni kama simba, na shetani ni malaya, ana lugha nzuri nzuri ya kukutongoza tongoza ili akupate. Ana maneno laini, ana gia mbalimbali nzuri nzuri za kukuvuruga vuruga tu, ana ushawishi ambao mtu mwingine hana.
Ndio maana alienda kwa Hawa akamshawishi vizuri. Haleluya. Kwani hujajua Biblia inasema maneno ya malaya ni kama zige la asali kwenye kinywa chake. Haleluya. Ni kama zige la nini? La asali lilivyo tamu. Anajua kubembeleza kwa utamu wa zige la asali. Sasa Yusufu mke wa Potifa alimbembeleza kwa maneno ya namna hiyo, lakini Yusufu akasema no,
nina Mungu aliye hai, siwezi kumdhihaki, siwezi kumkosa na kumtenda uovu mkuu namna hii. Biblia inasema kwa kitendo hicho Bwana akawa pamoja na Yusufu. Bwana akashikamana na Yusufu. Yusufu akapelekwa gerezani. Yesu akamwambia, mwanangu, twende pamoja. Sheria za nchi siwezi kukiuka, kwamba mtu akifanya kosa hili anatakiwa afungwe. Najua hujafanya kosa, twende na wewe gerezani. Yesu akaenda na Yusufu gerezani.
Haleluya, haleluya.
Watu wakutende dhambi usiwatende dhambi, watu wakufanyie mabaya usiwatendee mabaya. Katikati ya lawama zao na dhihaka zao, Yesu atakuwa pamoja na wewe. Wakati wanatarajia kuangamia kwako huko huko huko, Yesu anakutokea, anakupandisha kwenye kiti, unakuja kuwa mkuu wao, unawakalia juu.
Sema amina.